Watu wanajiuliza bifu la Diamond na Alikiba lini litaisha, ila hakuna mtu ambaye anakuwa na majibu ambayo yanaeleweka, kwa sababu kila unayemuuliza kati ya hawa wawili, kila mtu anasema kwamba mimi sina bifu na fulani, lakini pia ukienda kwa huyu atakwambia mimi sina bifu na mtu fulani, kwamba tuko poa tu. Lakini pia hapa katikati kumekuwa na stori nyingi na kuelekea tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika tarehe 9, na Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba anatamani sana kumuona Alikiba akiwa anaperform kwenye tamasha la Wasafi Festival Dar es Salaam, lakini pia akasema kwamba anatamani pia amuone Harmonize. Sasa kwa upande wa Alikiba aliweza kumind kile ambacho aliweza kukiongea Diamond na akaandika ujumbe mrefu tu kwenye mtandao wa Instagram na kila mtu akawa anaongea la kwake. Na ujumbe huo alikuwa anasema kwamba asimletee mambo ya darasa la pili, kumuibia penseli, lakini pia anamsaidia kutafuta. Mwanaume anaongea mara moja tu. Sasa watu wakawa wanaongea, kila mtu anaongea la kwake, lakini pia akaendelea kusema kwamba unikome. Sasa neno unikome likawa lina trend pamoja na neno penseli, kila mtu akawa anaongelea kuhusiana na issue hiyo, lakini pia watu wakasema kwamba Diamond kwa jinsi ambavyo wanapenda bifu hili liendelee, basi ataachia nyimbo ambayo itaenda kwa jina la Penseli, lakini Diamond hakuona sababu ya kuendelea bifu lile. Lakini meneja wa Diamond Platnumz Salamu aliweza kuenda kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM, akaenda na penseli na nini, akawa kama anamkejeli Alikiba. Mashabiki wa Alikiba wakawa wamemind sana, lakini zikapita siku kadhaa Alikiba aliweza kufanya press conference na waandishi wa habari, lakini aliweza kuzawadiwa penseli na shabiki mmoja wa Diamond Platnumz. Shabiki huyu ambaye kuna siku moja aliweza kukutana na Diamond akamkumbatia hadi akagoma kuoga kabisa, kuonyesha jinsi gani ambavyo anamkubali Diamond. Sasa siku ile ambaye aliweza kuongea Alikiba kuongea na waandishi wa habari, shabiki huyo aliweza kuja na akampa zawadi ya penseli. Sasa akamwambia kwamba nimerudisha ile penseli ambayo ulikuwa unaisema kwamba tumekuibia, lakini tunakusaidia kutafuta. Ikawa ni story ambazo zinaendelea na huku na huku, na hadi tamasha la Wasafi Festival lilifanyika, Alikiba hakuweza kuonekana. Maswali yakawa mengi, watu wakajiuliza bifu hili lini litaisha, lakini watu wakisema kwamba Alikiba na Diamond wakipatana basi lazima Alikiba atafeli, lakini wengine wakiamini kwamba Diamond atafeli kwa sababu siku zote tunamwona Diamond akiongea hawezi kuongea bila kumtaja Alikiba, na hiyo inachukuliwa kwa mashabiki kwamba Diamond anatafuta kiki kwa Alikiba. Baadhi ya watu wanasema hivyo, lakini pia watu wamesema kwamba hilo bifu liendelee ili kuweza kuupa nguvu muziki wetu wa Bongo Flava. Lakini kuna watu wanaamini kwamba bifu hili likiendelea basi muziki wetu wa Bongo Flava unazidi kushuka chini kwa sababu hakuna ushirikiano. Na nafahamu kabisa zamani kulikuwa na wasanii wawili ambao wanaweza kuwakilisha kimataifa, yani Diamond na Alikiba, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba Harmonize na Diamond, lakini Alikiba amekuwa ni mtu ambaye watatu sasa hivi, lakini hakupaswa kuwepo nafasi hiyo. Lakini pia watu wanaamini kwamba Alikiba angekuwa ana tabia za Diamond, sasa hivi Alikiba tungemzungumzia ni msanii mkubwa duniani, kwa sababu nafahamu kabisa kile kipaji chake, lakini pia Alikiba ndo ameanza muziki kabla ya Diamond, lakini Diamond amekuja amempita Alikiba na sasa hivi anaendelea kufanya vitu vizuri. Lakini pia watu wanaamini kwamba kipaji cha Alikiba na Diamond, basi Diamond ana kipaji, lakini Alikiba kipaji chake ni kikubwa. Na wengine wanaamini kwamba kati ya bifu hili la Alikiba na Diamond basi uchawi unahusika, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika na watu wanaamini kwamba labda imani za kishirikina ndo sababu ya watu wawili hao kutokupatana, kwa sababu huyu anaamini mwenzie anamroga, lakini pia mwenzie pia anaamini kwamba mwingine mwenza wake anamroga ili kuhakikisha kwamba yeye anakaa juu. Sasa nikukumbushe kitu kimoja, kwenye Fiesta 2015 Diamond aliweza kushiriki, lakini pia Alikiba alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanatakiwa wapande kwenye tamasha la Fiesta 2015. Kipindi kile Diamond anaelewana na Clouds. Sasa wakati anapanda Diamond alipitia mlango mwingine, lakini ilipofika kipindi cha kupanda Alikiba, Naye Alikiba hakuweza kupitia mlango ule ambao alipita Diamond kwa kuamini kwamba labda kuna uchawi ndani yake, na aliweza kupita mlango tofauti na ule ambao amepita Diamond. Watu wakaamini kwamba kuna jambo hapo ambalo linaendelea, kwamba wawili hao hawaaminiani, kwamba mwingine anamloga mwenzake, lakini pia huyu anaamini kwamba mtu fulani ananiloga. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinaendelea hadi sasa hivi, na ndio maana hata Alikiba pale ambapo alitajwa kwamba anaweza anatamani Diamond Alikiba pande kwenye jukwaa la Wasafi Festival, basi aliweza kumind, na siku hiyo unaambiwa Alikiba alikuwa ni siku ambayo amekasirika kweli kweli, kwa sababu anaonekana kabisa kwamba Diamond anatafuta kiki kwa Alikiba kwa jinsi ambavyo aliweza kuongea, kwa sababu inasemekana mawasiliano yao sio mazuri, lakini mbele ya mic, mbele za mashabiki pia wanaongeleana vizuri. Sasa kitendo ambacho Alikiba hapendi kabisa, kama umeamua kuwa na vita naye basi onyesha wazi kuliko kuonyesha sura mzuri kwa watu, lakini pia kwa ndani kuna fitna. Na inaaminika kwamba wawili hawa kuna zile kwamba mmoja anaenda kwenye media anaonga hela ili ngoma za mwenzie zisipigwe, na kitendo hiki kinasababisha wawili hawa kutopatana milele. Ndio maana pale ambapo Diamond anamtaja Alikiba, Alikiba huwa hapendi kabisa. Lakini kwa upande wa Alikiba naamini ipo siku anaweza akasema kwamba hataki azungumziwe kabisa na Diamond, kwa sababu juzi tumeona Alikiba aliweza kuwa na hasira sana hadi ameandika ujumbe ule ambao kila mtu alikuwa anajiuliza leo kitu gani ambacho Alikiba kimemfanya aandike ujumbe huu, kwa sababu nafahamu kabisa Alikiba sio msanii ambaye anaweza kaja akaongea maneno mengi na nini, ni msanii ambaye yeye anaweza kupiga kazi. Sasa inapofika wakati kwamba anaongea vitu vizito kama hivi, lazima ujue kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, na kitu hiko ambacho watu hadi sasa hivi hatukifahamu na hatufahamu lini kitaisha. Lakini pia ukiachana na hilo, mwaka jana kulikuwa na story kwamba Alikiba alizimiwa mic na meneja wa Diamond Salamu kwenye show yake kule Nairobi, Kenya. Sasa watu wakajaribu kuunganisha matukio kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, na inaelezwa kwamba Alikiba alikuwa analalamika kwamba meneja wa Diamond Salamu aliweza kumzimia mic. Sasa kukawa na story nyingi na nini, watu wanajiuliza hadi leo ni kweli ama sio kweli. Ni issue ya kitambo sana na iliweza kutrend, lakini pia hata moja ya nyimbo ambazo zilitoka kipindi kile, nyimbo hiyo ya Kokoro kama sikosei, nyimbo ya Rich Mavoko kipindi kile iko WCB ambayo amemshirikisha Diamond. Kuna sehemu inazima video yake ile inazima, alafu anasema Salamu sijui nini usinichomolee mic na nini. Ni dongo ambalo aliipigwa Alikiba, kwa sababu Alikiba aliamini kwamba Salamu ndo mtu ambaye aliweza kumzimia mic. Sasa watu wanajaribu kutafuta suluhu ya jambo hili, lakini mmoja wa watu ambao waliweza kuongea maneno mengi ni msanii wa Bongo Movie anafahamika kama jina la Dude. Aliweza kusema na akasema kwamba hivi bifu la Diamond na Alikiba likiisha basi lazima mmoja ashuke chini. Ndio kitendo ambacho hadi leo wawili hawa hawawezi kupatana, kwa sababu inaaminika kuwa mmoja hataki kujishusha, kwa sababu beef kama ile lazima mmoja ajishushe, amuombe msamaha mwenzie ili aweze kupatana. Hata kama hakuna tatizo, basi lazima mmoja ajishushe ili aweze kupatana. Lakini kwa upande wa Alikiba na Diamond hakuna mtu ambaye yuko tayari kujishusha ili bifu hilo liweze kuisha. Lakini kuna wasanii mbalimbali waliweza kuwashauri hilo bifu liishe, lakini hadi leo hatuoni kabisa kwamba hilo bifu litakuja kuisha, na naamini kwamba ipo siku ndio litaisha, lakini kwa mbinde. Na wapo wanaoamini kabisa kwamba ili bifu la Diamond na Alikiba hakuna siku ambalo litaisha, kwa sababu kila mtu hataki kujishusha na kila mtu anaamini kile ambacho yeye anaamini. Mwingine anaamini kabisa kwamba anarogwa na mwenzie, lakini mwenzie pia anaamini anamroga mwenzie. Kwa hiyo sio wa kukaa pamoja kuamini kitu kimoja na kuamini kwamba wakimaliza bifu yao basi wataendelea kufanya vizuri, na mwingine anaamini kwamba akimpa chance mwenzie basi itakuwa ndo basi tena, hakutokuwa na bifu, na mmoja anaweza aka drop na akapunguza wale watu ambao wanamsupport sasa hivi wakati wa bifu. Sasa kumekuwa na comments mbalimbali za kwamba je, Diamond na Alikiba wakipatana ni nani ambaye atakuwa juu? Sasa watu wanajaribu kusema, kila mtu anamtetea msanii ambaye anamkubali, Lakini kwa upande wako tuachie comment kwenye comment section, utuambie kwamba wewe unahisi ni msanii gani ambaye atakuwa juu kwa mfano wakipatana Alikiba na Diamond wakapatana na akawa fresh, wakikutana barabarani wakawa wanapiga story, lakini pia hata kupostiana, wakaamua huyu amfollow mwenzie kwenye mtandao wa Instagram, lakini mwenzie unfollow huyu. Utuambie hivyo, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Before nilishawahi kujibu Diamond kwamba sitoweza participate katika concert anayofanya kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata. Kwa hivyo yeye kama amepata na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nina yangu ya kuachia. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu. Alafu anajifanya kama anakusaidia pia kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya mtoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Kujibu, oh, bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume. Naelewa mwanaume azungumzi tena. Elewesha mdogo wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi mimi na yeye. Na nafurahi sana na msupport Diamond, keep it, naomba msupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Unaelewa? Kwa hivyo ningependa